Tembo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu. Nasema ya kwamba yeye ni Ebeneza. Amen. Kila dakika, hata kama tuna safari ya mwendo wa kobe, tutafika. Haleluya. Kama uko na safari kama mwendo wa kobe, utafika tu mahali ambapo Mungu anataka ufike. Na kama umejaliwa kuwa na mwendo wa rabbit, basi pia wote ni utukufu kwa Bwana. Haleluya. Ama mjawahi ona ya kwamba kuna watu wanaokoka dakika hii hii, alafu nakuta mpaka unajishuku unasema, "Ai, mbona mimi sijui kuomba?" Vinakuja haraka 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 mpaka unasema wa. Juzi tulikuwa tuna review kitu kingine na rafiki yangu mwingine sitamtaja, nikasema tunajua sana kujaji wakati wa maombi. Yule dada haombagi, yeye akienda kama kesha ameweza kulala, kama ameenda sijui wapi ameweza kulala. Alafu mara papo nasikia kwamba Mungu amemuinua. Wasema, na mimi maombi yangu mengi. Haleluya. Na mimi vile nilikuwa naomba na sijalala. Kwani kuna nini? Mungu, naomba unisaidie. Haleluya. Yaani somehow kuna mtihani Mungu anatoa, oh, wewe ndio unajiona kwamba unaomba sana. Ngoja nikuonyeshe. Mpaka ujifundishe kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu anainua watu, na wewe uko hapo unafanya mtihani wako, ujirudie kuangalia kwamba Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 43. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, naja mbele zako tena Bwana nikiwa chombo. Nashuka chini uinuliwe, napungua ili uongezeke. Unipe usemi utokao kwako na usemi wangu kauondoe. Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi ndani yangu, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Isaiah 43 mstari wa 26. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Isaiah 41:21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Mungu ni kweli na tena ni amina. Na tunaposoma katika Isaya 43 mstari wa 26, Mungu anasema ya kwamba tumkumbushe. Mtu ambaye anayekumbushwa ni kwamba ulikuwa umeshakwisha mwambia, si ndio? Yaani ulimwambia na unaenda ili kumuuliza ya kwamba unakumbuka nilikuambia kitu fulani na fulani, unamkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa Mungu wetu tunamkumbusha, maana uliomba na nikana kwamba halijatendeka bado. Sasa unaenda kwake ukimweleza Bwana na kukumbusha, kwa sababu hoja hii nilikuja kwako na nikaiombea, maana ulisema hivi na hivi na hivi. Unakoti ahadi za Mungu katika vile alivyoongea wakati ule. Kwa hivyo nimekuja kwako kukukumbusha Mungu, hili jambo liko vipi? Haleluya. Na umkumbushe Mungu kwa ahadi zake kulingana na neno la Mungu, ya kwamba Bwana, ugonjwa huu umekuwa kana kwamba kwangu ni mtego, na ulisema ya kwamba wewe ni Jehova Rafa, wewe ni mponyaji wangu, ninaomba ukaweze kuniponya. Si ni wewe ulisema ya kwamba utaenda mbele zangu daima na chochote hakitakuwa kikwazo mbele yangu? Unamkumbusha kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ninawaambia kuna wakati kulikuwa na changamoto kiasi, na nikakuja nikiwa naosha kanisa hapa. Na katika ile kuosha kanisa nikajiona kabisa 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 kuna kitu kimepungua ndani yangu. Na nikamwambia Mungu, principle yako Mungu unasema kwa neno lako ya kwamba wawili ama watatu watakapokutanika kwa ajili ya jina lako, basi wewe Mungu Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ni principle ya Mungu. Wawili ama watatu, niangalie mimi Mungu. Haleluya. Niangalie mimi Mungu. Hiyo tu. Huo ni ushuhuda wa another day. Niangalie tu mimi mwenyewe Mungu. Kama wewe unasema wawili watatu, how comes? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamkumbusha Mungu kwa ahadi ya neno lake. Tukitaka kushinda katika haya mambo, nenda vile ulivyoambiwa. Sasa hivi tumesema kwamba Mungu apigane na wale wanapigana nao. Imagine hili neno linaweza fanya kazi kwa mtu na kwa mwingine lisifanye kazi. Kwa sababu gani? Kuna mwingine ataenda kulivulia njuga na aende nalo. Mungu ulisema hawa maadui, inaweza kuwa si wanadamu, ni shetani mwenyewe. Pigana na yeye anayepigana na hatima yangu. Pigana na yule ambaye anapigana na watoto wangu. Unamkumbusha Mungu kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakaa kana kwamba kama tujamkumbusha, hata Mungu mwenyewe anaona kabisa huyu mtoto kama hakuwa na haja nacho. Maybe my thinking. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaweze kumkumbusha Mungu kwa neno lake, na anasema ya kwamba na tuhojiane. Huyu ni baba yetu, ni rafiki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini most of our times huwa tunaenda kwa marafiki na tunaelezana. Sawa eh? Yaani tunaelezana pasipo kujua kwamba atanisaidia ama hatanisaidia. Yaani unapo your heart kwa huyo rafiki, umesahau kuna Mungu ambaye ni rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo anakuwa first priority, umwambie ya kwamba Mungu, nimekuja kwako, ninafanya kikao na wewe siku ya leo. Ama umekuja kanisani, kaa kwa madhabahu hapa, fanya kikao na Mungu kulingana na neno lake, ya kwamba umesema nikukumbushe na tuhojiane. Tunahojiana mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hili swala Mungu inakuaje? Ni rafiki yako ati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaenda kwa rafiki yako na unapo kila kitu, kwa Mungu si ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana analo jawabu katika maisha yangu na yako. Analo jawabu. Yeye Mungu hata kinyamaza pia ni jibu. Mungu akinyamaza pia ni jibu. Haleluya. Na akijibu kile ambacho kinaonekana pia ni jibu. Bwana Yesu asifiwe. So huyu Mungu akili zake hazichunguziki. Huwa hazichunguziki. Unapomfuata kwa njia hii, yeye kumbe hako hapo, ako kwa upande huu mwingine. Kwa hivyo ni lazima tuwe rada in spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na eleza mambo yako. Yamesema ueleze kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yamesema uende kwa mzazi wako umwambie yote. Haleluya. Eleza mambo yako kwa huyu Mungu upate kupewa haki yako. Sasa hapa kwa kupewa haki ndo kuna changamoto. Maana baraka zingine zinakuja na ukanyage principle. Je, Mungu alivyokuambia ufanye kile ambacho alikuambia ufanye, ulifanya? Na ni haki gani unadai kwake kama ulifanya? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unadai haki na kumbe hukufanya kile ambacho alikuambia ufanye. Jina la Bwana litukuzwe. Mnasikiaga mtumishi saa zote anasemaga kwamba napatia mtu kazi na hapo hapo ndo kuna baraka zake. Mshaisikia akisema hivyo? Mshawaisikia jamani? Mbona mwakaushia watu hivi lakini mshawaisikia akisema hivyo? Mshawaisikia? Huyu namweka hapa maana najua Mungu hapo ndio baraka zake ziko. Hapo ndio baraka zake ziko. Na huwa anasisitiza. Lakini ukibebana na ule mzigo uko ndani nao kwa moyo wako, ukibebana na yule mtoto vile amekufikisha ukutani, ukibebana na huyo mwanamme, hata mmekuja kanisani, hata mjasalimiana asubuhi, kila mtu amekuja na staili yake tofauti. Ni hapa tu tunaonekana tunacheka, shangilia Emmanuel, pastor ajuagi. Yaani ukijui mwanamme na ndio nimeketi naye next. For example, ndugu Zenge na Magi. Pigia, sema high five, alafu namwangalia na asubuhi hamjasalimiana. Haki itapatikana hapo? Ni lazima turudi tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani ndio kuna kuwaga na sarakasi na pia kuna kuwaga na fani. Ukitaka uwe na amani ni hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amani inakuwa hapa. Sarakasi zote zile ambazo unataka ziko hapa. Maana hujasalimiana na huyo rafiki yako na umefura, moyo umekunja ngumi. Na ukija hapa mtumishi wa Mungu naye hapo hiyo siku ndio roho amechacha. Wakwenda nenda kasalimie, salimia watu 5 6, nenda kasalimie. Unajaribu kupita hivi lakini unasikia salimia, salimia. Kumbe anajua kabisa ya kwamba umekosa kusalimia rafiki yako kwa muda. Umekosa kusalimia hata huyo mume, mmelala naye kitanda kimoja, lakini wamekunukia kisha. Kwa sababu alikukosea. Huo ndio ukweli wa mambo tulipitia. Sawa eh? Hawa vijana ndio hawajui na teenagers hawajui anything. Anakunukia hovyo. Lakini hivyo hivyo ni pastor tu amesema. Wacha tugonge tano. Ni pastor tu amesema. Lakini hii mizigo unaposema ya kwamba Mungu aeleze shida zako, ndio utamweleza. Lakini umefungua mlango wa shetani kupata nafasi kwa sababu ya uchungu ndani yako. Haleluya. Umefungua nafasi, ndio umeeleza kabisa ya kwamba unataka haki yako. Eleza mambo yako. Ni kweli umekuja umeeleza Mungu huyu mume, Mungu huyu, huyu mtoto, huyu nini. Lakini unapomuona bado kuna kasarakasi kanapita kwa moyo. Shetani anaona uchungu uko ndani na anafata hiko. Mungu atajibu? Nauliza swali, Mungu atajibu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa naambia watu kwa ushirika, 3/4 tumefanana na mataifa. Kwa sababu gani? Sitaki kusema ya kwamba unapenda Ruto ama haumpendi Ruto. Weka mkono wako chini hivyo hivyo. Na sisi ni watu ambao tumeambiwa na Mungu tusimame katika zamu kwa ajili ya kuombea taifa. Haleluya. Na unaombea taifa na mtazamo gani? Taifa unaliombea ukiwa umelibeba na uchungu. Nikaambia watu juzi, akionekana kwa screen tu, screen peke yake, muone huyo mtu na mauongo zake. Ameanza tena ahadi ambazo hata hazitimii. Yaani unaongea na wewe ndio ulikuwa umetubu asubuhi kuomba, ukatubu kabisa, Mungu naomba unisaidie. Tunajua kabisa tunaishi kwa imani na tunajua kabisa ya kwamba viongozi wanatoka kwako. Ukaomba ukamalizia. Alafu nasikia ya kwamba amekuja ya kwamba tutam. Sitaki kusema ya kwamba hutaki ama unataka. Lakini unalipokeaje ndani ya moyo wako? Siko kwa siasa by the way. Tuko kwa ajili ya maombi. Ni nini kinacho reflect ndani ya moyo wako? Maana kama umejaza uchungu, shetani amepata mlango wa kukaa. Haleluya. Na Mungu hatafanya, maana Mungu anapenda mahali pa amani. So utaongea yako yote, unaomba, oh kiongozi, oh kiongozi. It's better you keep quiet. Ungoje kwanza, uexamine yourself. Uwe sawa na Mungu. Ndiposa ukiomba, utaomba kulingana na neno la Mungu vile lilivyo. Na sasa hii tunaishi ni nyakati za mwisho wapendwa. Haleluya. Usitake kujua mkate utakuja kurudi 40 bob kama zamani. Mambo yanazidi kupaa. Unaniangalia fani. Lakini hapo ndo nitagonga. Kuna wakati unga wa sima hautawahi rudi 30 bob. Tunaelekea enzi za 66. Miaka hiyo sijui ni gani, hata mimi sijui. Naombaga Mungu kama watu wataokolewa kwa damu, mimi niyo nimeenda na mapema. Mambo ya kuchinjwa niseme ya kwamba Yesu nampenda Yesu, alafu tena sikio liondolewe, asitaki awe maumivu. Niliyopigwa naye amenitoa. Sasa ya kutolewa damu useme Yesu ni Bwana. Kama utasema Yesu ni Bwana, pesa ndio ulikuwa umetubiri hivyo eh? Kama umesema kwamba unajikomboa mwenyewe. Kama umesema kwamba ai mimi simtaki Yesu, chapa yako. Mimi sitaki kumkana Yesu dakika za mwisho. Kama nikunichukua nichukue na mapema tu. Sitaki sarakasi. Panga ya kwanza, kisu yenyewe kikukata Gertrude, kisu. Ije kwa eti dakika mwisho eti ni Yesu nampenda. Ai, abakundoa malombi gamu, tafadhali Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hivyo huyu Mungu ni Mungu ambaye anajua na anachunguza moyo wa mwanadamu. Hata akiwa hapa anachunguza.
Hata unapoambia ombea taifa, eleza mambo yako kwa ajili ya taifa vile unavyotaka. Amebebwa na uchungu huyu ambaye yuko kwenye kiti, amebebwa na uchungu. Mungu hataki uchungu ndani yetu. Unapoenda kwa Mungu, anataka amani ambayo yeye ni Jehova Shalom. Anapokupatia hiyo amani, unaenda with clear mind ya kwamba ninasoma hili neno na hili neno ndo naombea taifa langu, hili neno ndo naombea mme wangu, hili neno ndo nitaombea nalo mtoto wangu, kwa sababu unamkumbusha kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mambo mengi ambayo tuko nayo na tunayapitia, Mungu anasema ya kwamba tukaweze kumkumbusha. Si kwamba amesahau, lakini anataka pia aone ya kwamba utamwitia kwa hilo jambo. Ulikuwa serious kweli, unataka ufanyiwe. Na unapofanyiwa, je, unafanyiwa kwa kusudi gani? Maybe ni kwa matamanio yako mwenyewe, si la kujenga ufalme. Mungu ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na uhojiane naye na ueleze mambo yako yote, upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kitu gani sofa umepitia katika wokovu na unaona kana kwamba Mungu amekusahau? Una maswali na una maumivu ndani ya moyo, unaona kana kwamba Mungu amekusahau na hakujibu. Haleluya. Unaona wengine wanakuja vile nilivyotangulia, wanakuja na baraka zao mbio mbio, wanabarikiwa, wanabarikiwa, wanabarikiwa. Na wewe uko hapo kama yule mtu aliyekuwa katika birika 38 good years. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wake Mungu alimtembelea. Haleluya. Kwa hivyo huyu Mungu anapokuangalia na yale maswali uko nayo asubuhi ya leo, jaribu kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Inakaa kwamba amenyamaza kimya, inakaa ni kana kwamba amekusahau, lakini Mungu amesema ya kwamba hajakusahau wewe, hajakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Eleza mambo yako, usichoke na mimi nisichoke, maana tunapochoka shetani anapata room ndani yetu, na hapo ndipo tunapata kwamba mwingine amejieka kando, anasema kwamba kama ni huyo Mungu nilimtafuta miaka 5 iliyopita sijampata, kama ni kufunga niliambiwa nifunge hata saa hii, kwa nini nifunge? Afadhali nipatie mwili wangu shukrani. Na unajipata ya kwamba ume give up. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ni yeye anasema kupitia Isaya, unikumbushe. Haleluya. Na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hiyo 41:21. Tunaenda kuomba. Haya, leteni maneno yenye yenu. Leteni maneno yenu. Leteni maneno yenu. Aidha ni ya watoto wako, yalete leo. Aidha ni ya familia yako, yalete. Aidha ni ya majirani, lete maneno yako, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kile ambacho kinachokukula leo hii kilete kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aidha ni biashara, ni hoja hiyo, ilete kwa Mungu. Aidha ni watoto wamekuwa vile walivyo, lete kwa nani? Kwa Mungu. Lete maneno yako. Leteni maneno yenu. Maneno yenu. Leo tuko hapa kwa madhabahu haya. Lete maneno yako mbele za Mungu. Umwombe Mungu nami nimwombe Mungu kwa kile ambacho kinakusumbua ndani yako. Wajua kuna kuwa na mahitaji yote, lakini kuna ile burning. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiambiwa uombee taifa, bado unaregeshwa pale pale. Hata ukiambiwa uombee kanisa, bado unaregeshwa pale pale. Hata ukiambiwa uombee mchungaji wako, bado unajipata. Hata ukiombea mchungaji, bado unaregeshwa pale pale. Hayo maneno yalete kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somehow kuna mtu, kuna kitu anapitia. I feel kuna kitu mtu anapitia mpaka anaona kana kwamba hakiondoki. Leo hii mimina moyo wako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimina moyo wako kwa Mungu. Either ni deni limesimama mpaka linakukosesha breakthrough, lete kwa Mungu. Kuna maneno yako ndani ya moyo, na hayo maneno ni Mungu peke yake anayoyasoma, lakini anatamani ayasikie. Toa hiyo hoja mbele za Mungu na akaweze kukushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.